Katika riwaya ambazo wanapokea wenzetu wale mabwana wa wafuasi wa Ibn Taymiyyah, ni riwaya au tuseme hadithi ambayo imo katika sunani ya Abi Daud, lakini vile vile ya Ibn Majah, na At-Tahawi anasema ni hadithun mutawatir, ina mapokezi mengi ya njia mbalimbali, hakuna nafasi ya kuikadhibisha. Na Albani, kwa mujibu wa Albani, ni hadithi sahihi inayosema khalifu lyahuda fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wa khifafihim, wa khalifuni Mayahudi, maana yake nendeni kinyume na wao. Kwa hakika hawa Mayahudi hawaswali kwa viatu vyao wala khifafihim. Khifaf min alkhuffi ni viatu pia, lakini viatu ambavyo ni vya ngozi vinavyopanda mpaka katika kongo mbili, yani vinapanda juu kidogo. Na Waarabu walikuwa wana tabia ya kuvaa viatu vya ngozi virefu vinapanda juu kidogo ya mguu. Sasa riwaya hii inasema kwamba nendeni kinyume na Mayahudi. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaposwali hawaswali na viatu vyao wala hizo khufi, yani hivyo viatu vya ngozi, kwa sababu kuna riwaya nyingine zinazungumza habari ya almashu bainal almashu ala alkhuffaini au ala aljawrabi. Na hivi ni vitu viwili tofauti, kupaka juu ya khuf au juu ya socks. Maana Kiswahili sijui socks tutazihitaje, ndio hizo hizo. Lakini kuna maswali, manake hili swala limeingia tu hapa katikati, tudokeze. Kuna maswali kadhaa kadhaa ya kuuliza kwamba ikiwa suala ni kukhalifu Mayahudi, Mayahudi wale maulama wao wanafuga ndevu. Kwa nini katika hili la ndevu watu wakhalifu? Kwa sababu ni katika sunna yao, ni katika mila yao, ni katika dasturi yao kufuga ndevu. Kisha kwa nini kuwakhalifu si kila siku? Kwa sababu Mtume kasema wakhalifuni, wao wanaingia wanaswali na viatu, bila viatu, bila khufi. Kwa maana yake nyinyi ingieni na khufi na viatu. Mbona mara nyingine mnaingia bila viatu? Bali mara nyingi. Kisha ikiwa hikma ni kweli, ukisoma maelezo yao yanaeleza kwamba kuna masharti, lazima kiwe tohara, lazima hata almashu ala alkhuffaini, ina maana kuna masharti pale, lazima vile vile viatu vya ngozi viwe tohara, viwe kadha, vimetokana na ngozi kadha. Haya masharti yamo katika fiqh yao. Lakini nini hikma ya kanzu fupi? Ikiwa suala ni kwamba mabwana wale walikuwa wakivaa nguo ndefu zikiburuza chini, pengine zikakokota na najisi, kwa nini isiwe sasa kama mtu anaweza kuvaa ndefu isiyoburuza chini ni jaiz? Na lau kama anaweza kuvaa inaoburuza lakini akahakikisha haina najisi, jambo gani linalomzuia ikiwa ni hivyo? Kisha ikiwa suala ni fakhri ya Waarabu katika kuvaa nguo ndefu na kuburuza chini, kwa hivyo hilo si jaiz. Huo ulikuwa utamaduni wao. Sisi hatuna fakhri ya mtu kuvaa nguo ndefu zikaburuza chini, na hakuna anayeburuzisha nguo, na hakuna anayekokota nguo chini ikabeba najisi. Kwa hivyo ni mambo tu nilitaka kutibua baadhi ya maswali kwa sababu ya kuiona riwaya kama hii.
كانوا قليلا.